Diamond Platnumz ameandika kwenye peji yake ya Instagram kuonyesha kusikitishwa na mwenendo wa muziki hapa nchini Tanzania, hususan katika swala la viongozi ambao wanapewa dhamana ya kusimamia mambo mbalimbali kwenye muziki. Ifahamike kwamba sasa hivi Tanzania kuna shirikisho la muziki na wao wamekuwa pia wakidili ama kufanya baadhi ya mambo kwenye muziki wetu wa hapa nyumbani. Sasa Diamond ameweka jumbe kadhaa kwenye peji yake ya Instagram kupitia Insta story. Sehemu ya kwanza ameandika, serikali ina nia njema sana ya kukuza sanaa, ila inatakiwa kuwa makini sana na watu wanaowateua kusimamia nyanja mbalimbali katika tasnia zetu, maana watu hao wanachokifanya ni kulidhalilisha taifa na kufanya taifa letu lionekane halina weledi. Sehemu ya pili ameandika, FID-Q mbele ya cameras unatabasamu, ila anajua kabisa ukikaa peke yako unajuta na kujua kuwa umejivunjia heshima kubwa ulioijenga kwa muda mrefu. Wewe ni icon, usikubali kupoteza legacy ulioijenga kwa maumivu na jasho kisa mihemuko, pasi na kutumia fikra. Sehemu nyingine ameandika, muziki ni kazi, muziki ni ajira, muziki ni mkombozi wa vijana wengi ambao leo hii wanasaidia familia zao, lakini pia kuchangia pato la taifa. Muziki unatangaza tamaduni na kuleta heshima na sifa nchini. Kuichezea sanaa ni kuichezea nchi kwenye ujira wa vijana wengi. Sanaa hii ilindwe, iheshimike, isaidiwe kuwa na watu makini ili kuikuza zaidi na kuwezesha kazi zetu kuuza kimataifa na kulinda soko kubwa la ndani ambalo wenzetu wa nje kila siku wanalitamani kuja hapa kuchukua pato letu. Rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan anapambana usiku na mchana kutuletea maendeleo ambayo tuliyalilia kwa muda mrefu kwenye sanaa. Tuyatumie vizuri mambo hayo na sio kumsononesha. Sasa Diamond Platnumz anaandika hivi na akimwambia FID-Q hapa, anajua anatabasamu mbele ya kamera, lakini rohoni anafahamu ni kiasi gani amejivunjia heshima yeye mwenyewe kwa legacy ambayo ameitengeneza kwa muda mrefu tangu aanze muziki. Kwa nini Diamond Platnumz anaandika hivi? Nikufahamishe kwamba ni jana tu shirikisho la muziki hapa nchini Tanzania limemtangaza Steve Nyerere kuwa msemaji wa muziki, kitu ambacho kimechukuliwa tofauti na wasanii wengi. Nimeona pia Nay wa Mitego leo alikuwa anahojiwa pale Clouds, akasema hiki ni kitendo cha kudhalilisha muziki, kumpa kazi mtu ambaye sio msanii na hana weledi wowote. Kwa mujibu wa maneno ya Nay wa Mitego, anaona kama ni mtu ambaye hastahili. Na wadau wengi nimeona pia wakicriticize kwamba kwa nini Steve Nyerere na isiwe mtu mwingine. So Diamond Platnumz pia hiki ambacho anakiandika amemtaja FID-Q. FID-Q yupo katika sehemu ya shirikisho, na yeye pia hata siku ya press ambapo alikuwa anamtambulisha Steve Nyerere alikuwepo, na leo pia wakati Clouds Nay wa Mitego anahojiwa, rais wa shirikisho la muziki alikwenda na FID-Q, wakawa wanajaribu kutetea hoja ya kwa nini pengine wamemteua Steve Nyerere kuwa msemaji. So hapa Diamond anamwambia kwamba FID-Q ni kama umejivunjia heshima ambayo umetengenezwa kwa muda mrefu kwa kukubali vitu kama hivi vya kimihemuko, kwa kile ambacho amekiita Diamond bila kutumia fikra, kwa sababu watu ambao wanapewa dhamana ya kusimamia baadhi ya mambo kwenye muziki anaona sio watu sahihi. Haya ni maneno ya Diamond Platnumz, lakini pia nimezungusia kidogo kile ambacho rais wa shirikisho ambaye yeye amesema kwamba Steve ameanza kufanya muziki, alikuwa anaimba sijui kwenye bendi Twanga Pepeta kitu kama hicho
Kabla ya kuigiza.
kabla ya kuigiza, yes. Na anasema kwamba sio mgeni wa muziki, kwa hiyo wao kama shirikisho wameona kama ni mtu sahihi kwa sababu tayari anaujua muziki na amekuwa anajitoa kwenye mambo mengi sana. So hiyo ndo sababu ama vigezo ambavyo wao wameona waweze kumteua Steve Nyerere. Na FID-Q akawa anatetea kwamba Steve ni mtu sahihi, na yeye kwa sababu inaonekana yupo katika huu mchakato akishirikiana na shirikisho pia na wamempitisha kwa pamoja Steve Nyerere kuwa msemaji. Hiki ni kitu ambacho Diamond nadhani ndo anachokilalamikia hapa, akimtaja FID-Q ambaye alikuwepo wakati ambapo anamtangaza Steve Nyerere, na pia kwenye interview hii ambayo amefanya Clouds, FID-Q alikuwa akibishana na Nay wa Mitego, wakati Nay anasema Steve sio, FID-Q anasema Steve ndio.
Hapo kwa Fidi alisema kwamba pia Steve ni mtu sahihi kwa sababu hata pakitokea pengine matatizo labda ya watu, labda misiba, atakuwa mbele kusimamia. Kwa hiyo ni mtu ambaye katika shughuli mbalimbali za kijamii za wasanii, labda kutokea msiba kuna nini, pengine Steve anakuwa ndio mtu ambaye yupo mbele kwenye kusimamia. Ni moja kati ya hoja ya Fidi. Lakini ukiangalia tasnia ya muziki ilivyokuwa kubwa sasa hivi, wasanii ni wengi sana, unajua Wasanii ni wengi, kila siku wanakuja wapya. Changamoto pia ni nyingi sana za muziki. So unaangalia, je, pengine labda Steve kujitoa katika matukio mbalimbali, misiba na sehemu nyingine, itasaidia pengine kuwasemea wasanii ambao tasnia ina changamoto nyingi sana. Wasanii ni wengi, ni changamoto kubwa unajua, kwa sababu muziki umekuwa ni biashara kubwa sana sasa hivi, una vitu vingi sana. Ukiangalia pia kwa nafasi ambayo Steve amepewa, ndio maana wengi wamekuwa na wasiwasi kwamba anaweza kweli akasimamia, kwa sababu ndio utaweza kusimamia labda msiba na vitu vingine, lakini kuisimamia tasnia ya muziki mzee ni kazi kubwa. Ndio maana baadhi ya wadau wamekuwa na wasiwasi kwa sababu kama hizo.
Unajua kitu ambacho nataka hata watu waelewe hapa ni kwamba unavyoitwa msemaji, msemaji ni kama mbunge. Yaani wewe tunakutuma ukatuwakilishe, utusemee matatizo yetu. Sisi kwa pamoja hatuwezi tukasema tunaongea mmoja mmoja. Sasa tunamteua mtu mmoja ambaye anatufahamu na anajua shida zetu vizuri, anajua changamoto zetu na matatizo yetu yote. Kwa hiyo inavyotokea maswala sasa ya kuzungumza kuhusu wasanii, huyo ndio inatakiwa atusemee. Sasa swali, je, ni kweli Steve anaujua muziki na wasanii kiujumla? Hilo ni swali la msingi. Lakini je, ni kweli Steve anajua changamoto za wasanii, anajua matatizo ya wasanii? Kwa sababu tunafahamu yeye ni mwigizaji, au sio? Hapa tunazungumzia muziki, yani yeye kuzungumzia muziki. Ingekuwa upande wa filamu huko na nini tungesema sawa, maybe kwa sababu amekuwepo kwa muda mrefu sana na amekuwa akiishi na hao wasanii wa maigizo. Hapa tunazungumzia kwenye muziki, Bongo Flava, taarabu, singeli na muziki mingine. Steve awe msemaji. Ni kweli Steve anajua changamoto wanazopitia hao wasanii, anajua kweli ni mambo gani ambayo yeye kama msemaji anatakiwa kuyasema kuhusu muziki wa Tanzania? Hapo ndo maswali yangu yanakuja. Na sijui kama shirikisho waliviangalia hivyo vigezo wakajiridhisha kwamba anaweza, ila kwa mujibu wao wanasema kwamba alikuwa msanii ambaye sisi wengine tumekuwa sijamfahamu Steve kama msanii. Nimemfahamu Steve kama mtu anayeigiza sauti na baadaye akaingia kwenye mafilamu na vitu vingine. Kwa hiyo imekuwa kidogo inaleta shida, na ndio maana Diamond hapa anasema ni kama anaumia na ama anasikitika kuona kuwa serikali imekuwa na nia njema ya kupambana kuipambania sanaa ili iweze kuleta maendeleo kwa wasanii na kwa nchi kiujumla, lakini anaona kama watu ambao wanawekwa kusimamia nyadhifa mbalimbali sio watu sahihi, kwa maneno ya Diamond Platnumz.
Yeah, ni kweli na umezungumza vizuri sana hapo kuhusu Steve kwamba je, anaujua muziki, lakini unajua kuwa msemaji, kuwasemea wasanii ni kuwakilisha, ni kama mbunge, ni kama mbunge ambaye utaangalia matatizo ya wasanii wa muziki na kuyapeleka sehemu husika kuyatatua. Na kwa ukweli, kwa asilimia kubwa ukiangalia Watanzania wengi wanamtazama Steve kama mwigizaji. Yaani wengi walimjua katika kuigiza sauti, baadaye kuja kwenye Bongo Movie. Mimi sikujua kama alikuwa ni mwimbaji, sikuwahi kujua hicho kitu. Kwa hiyo ndio maana imekuwa na maswali mengi, kwa sababu maisha ya Steve tunayaona mtandaoni, haishi katika maisha ya muziki, kwa sababu hapa katikati kumetokea vitu vingi sana vya muziki, vitu vingi vimetokea, huyu imekuwa hivi. Je, kipindi ambapo pengine kunatokea shida za kimuziki, changamoto, kwa upande wake labda alifanyaje, pengine tukaona labda amejaribu kuonyesha labda kutatua shida labda za kisanii za wasanii. Unajua mpaka unapewa nafasi ya kuwasemea watu, umeishi katika huo mstari au katika hicho kiwanda cha muziki. Kwa hiyo inakuwa na maswali mengi, labda unajua ndo amepewa nafasi, huwezi jua anaweza akaisimamia vizuri akawasemea wasanii, lakini lazima watu waoji kwamba atawezaje, kwa sababu wengi hatukumtazama katika nafasi hiyo. Ndio maana maswali yamekuwa ni mengi. Steve yule. No.
Nimesikia pia rais wa shirikisho anasema kwamba mbona ametolea mfano msemaji wa TANESCO yule hajui masuala ya TANESCO. Naweza kusema kwamba unajua unavyosema TANESCO, yule hasemei wateja, anasema kwa niaba ya shirika. Shirika ni moja, wateja ni wengi. Tungetafuta msemaji wa wateja wanaohudumiwa na TANESCO, lazima tupate mtu ambaye anatumia umeme, mtu ambaye anajua changamoto za wateja, au sio? Kuwa msemaji wa shirika, of course, kwa sababu wewe unapewa, bwana shirika, leo tunataka kuzungumza haya, katusemee 1 2 3, unapewa mwongozo, utazungumza 1 2 3. Taasisi kama Simba, kama klabu la Bama Yanga, wasemaji wao, bwana wewe lazima ujue mpira kwanza. Huwezi tu kaenda tu unasema unaongea, mtu ambaye hajui mpira leo mpe aseme kuhusu mpira ataongea nini? Kwa kuna baadhi ya maeneo ambayo yanahitaji kidogo mtu awe na weledi ama taaluma ya kile ambacho anakisemea. Kuna vingine havihitaji hayo mambo.
Ni tu uweze kuzungumza vizuri, presentable na nini, inawezekana. Lakini sijui, tusubiri tuone kwa kile ambacho shirikisho wamekiona kwa Steve Nyerere kama kweli kitakuwa na hiyo outcome ambayo wao wanaitazama au sio, kwa sababu inawezekana maybe kuna kitu extra wamekiona kwa Steve ambacho wasanii kama kina Nay wa Mitego na wengine na Diamond pia hawajakiona, na ndio maana wengi wamekuja wakiwa na maswali haya, mbona kama mambo hayako serious hivi, watu wanacheza na muziki na vitu vingine.
Sema changamoto kubwa pia ambayo ipo ni kwamba tayari imani ya wasanii wengi haipo kwa Steve. Yaani kwa asilimia kubwa wasanii ile imani kwamba kuamini kwamba huyu anaweza akatusemea haipo. Hiyo ni changamoto kubwa, kwa sababu naamini kuna wakati labda msanii atakuwa na shida au wasanii watakuwa na shida, kuamini kwamba Steve anaweza akatusemea ni shida. Lakini la pili, Steve pia amekuwa au tunamuelewa ni mtu wa masiara sana, kuwa upande fulani upande fulani, so ataweza kuwafanya wasanii wote kuwa kama wa kwake, umeona? Kwa sababu tukiangalia tunamjua maisha yake Steve, tuko naye, umeona ni mtu ambaye pengine sometimes yuko na upande fulani, yuko na upande fulani. Je, katika nafasi ambayo kapewa ataweza kuwafanya wasanii, yani yeye inabidi awe wa wote, hata kuwa na upande? Ni maswali mengi ambayo watu hawana majibu yake.
Tukuachie wewe mwana SNS pia una nafasi ya kutoa maoni yako. Unadhani hiki ambacho amekizungumza Diamond Platnumz kwako kina mantiki kiasi gani? Lakini pia uamuzi wa shirikisho kumtangaza Steve Nyerere kama msemaji wa muziki wa Tanzania kwako limekaaje? Hapa tunazungumzia muziki kiujumla, Bongo Flava, tarabu na muziki mingine. Tuambie kwenye sehemu ya comments, lakini pia subscribe kwa taarifa nyingine kila wakati hapa SNS.